Watu hujisahau, maanake people are feeling guilty every day. Maanake unapojipenda wewe huwa ni kama ni sumu kwa mtu mwingine. First of all, mimi nitawaambia mambo ambayo yanatufanya sisi tusononeke, tuwe na maradhi ya moyo na kila aina ya maradhi ya kimwili ni kwa sababu hatukumbuki kujipenda. Hatutaki kujipenda. Moyo wako unataka kujipenda, lakini unaangalia, you're looking who is watching, because you cannot love yourself first. You feel guilty not loving yourself. Ha? Hutaki wewe useme, "Ah, wacha nijipake haya mafuta. Ha? Ah, watu watasikia harufu kisha watasemaje? Wataona mimi nina raha. Ha? I'm wearing a good perfume." Sasa ni kama umenunua yale mafuta uyaeke kwa display. For me, I will always remind you, jipende wewe kwanza, jipende siku zote. Because first of all, I have to love me. Na ni kitu pia I'm teaching my own daughter to love herself. Asingoje kuambiwa na mtu, aanze kujipenda yeye mwenyewe kwanza. Because you have to enjoy to love yourself first. You have to understand that loving yourself is the beginning of how you're going to want others to treat you without feeling any guilt. Most of the women are suffering kila siku ni kwa sababu hawataki kujipenda wa kwanza. Unaona kama ni dhiki, uchovu. You get so much fatigue to love yourself first. And that is why when mtu anapokuona uko peke yako, anashangaa ni how you surviving on your own. It is important to love yourself first. It's important to know that you are important. Jipende kwanza. Jipende siku zote. Usiseme shangazi hakukwambia.